Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulihi alamin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika kikao hichi kifupi ambacho hakitakuwa na maneno mengi, isipokuwa maneno pia yatakuwa mafupi kwa ajili ya kumjibu huyu kijana anayetafuta umaarufu katika mitandao kwa jina la Sheikh wetu. Kuna kijana ambaye jina lake yuaitwa Husna, Husna Islam au Husni Islam, kwa sababu alonitumia amenitumia jina baada ya harfu nun, mbele yake imekuja harfu ya. Sasa sijui amekusudia Husna au amekusudia Husni. Alhasil Allahu ya'lam, Allah ndiye yajua, lakini kati ya Husni Islam au Husna moja wapo ni jina lake. Katika mtandao akaja akajiita Isamuddin ili apate umaarufu zaidi katika, kwa sababu ukijiita Husna na wewe ni mwanamume watu watakushangaa kwanza. Sasa ikabidi atafute jina fulani la kimtandao hivi, akajiita Isamuddin. Baada ya kupata jina akatafuta na mtu ambaye atampatia kiki, akaona maadamu da'wa salafia yasonga yaeleweka, Sheikh Abdallah Al-Humeid katika juhudi zake na kuisomesha ilmu na durus mbalimbali, halaka za kiilmu kila wakati kila mahali. Sasa akaona ehe, nishapata ngazi hapa, wacha nimuingilie Sheikh Abdallah Humeid ili nipate nini? Nipate followers, nipate kiki, nipate kutrendi. Ndiyo tukamuona kwamba yuwafanya vile, lakini si kwa ajili ya dini, kwa ajili ya kutrendi. Jambo la pili, huyu bwana kama mlivyosikia katika video wasema kuna challenges amempa Sheikh Abdallah. Oh, nataka niwaambie kitu makhurafi, hakuna khurafi yoyote hapa duniani ambaye waweza kumpatia challenge mtu wa sunna salafi, hakuna. Hakuna khurafi yoyote hapa duniani, sikwambii Kenya peke yake, dunia nzima, ambaye iweza kumpatia challenge mtu wa sunna salafi. Kama yuko mleteni. Kwa nini naambia hivi? Kwa sababu angalia, wewe angalia Imamu Da'wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, mpaka sasa bado yuwatajwa kwa vitabu vyake. Al-Imam Ibn Taymiyyah mpaka sasa, Sheikh Al-Albani, yani kila shekh ambaye atasimama katika msingi wa kulingania da'wa salafia, basi huyo huwa ni kiboko sana kwa makhurafi. Watajumuika, watawatukana. Sheikh Rabia juzi tu hapa rahimahullah, lakini angalia umri wake wote ameishi katika vita vya hawa jamaa. Kwa hiyo hakuna challenge ambayo mweza mkatupatia sisi ikawa kwamba ndo challenge yetu ndo mungeanza kwa mashekhe wetu bwana, mungeanza kwa Sheikh Rabia kwanza, kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, miaka yote hiyo makhurafi wangapi wale mpaka sasa ndio uje tupate challenge wewe mtu wa biriani bwana, mtu wa biriani ndio uje utupatie challenge sisi bwana, taratibu bwana. Jambo la tatu, hakuna maneno yoyote ambayo yatakuwa na dalili isipokuwa radhi za Sheikh za huyu bwana Isam. Kila radhi atakayofanya huwa radhi ile yarudishwa. Majibu yetu yote yako katika YouTube, sema huangalii, au kama hauna bundles sema tukununulie bundles sisi, uingie YouTube utazame kila neno lilozungumzia kuhusu Sheikh wetu. Ikhwa amelijibu, Sheikh Abu Hanifa amejibu na baadhi ya ikhwa wengine. Video ziko nyingi sana. Sema shida yako wewe ni mtu wa kutumia, hauna bundles, mtu wa kukopesha madeni. Kwa hiyo rudi YouTube kasachi Sheikh Abu Hanifa au Al-Akh Abu Hanifa, utaona radi za Isam za karibia video 8 nafikiri.
Za dakika 40 40, 30 30, ziko nyingi sana. Sasa challenge gani unatupatia ikiwa unjibiwa kwa video karibia nane? Challenge gani unatupatia wewe? Vipi lakini? Jambo la mwisho, Sheikh alisema katika video yake ya juzi kwamba hawa makhurafi wako baadhi ambao tabia yao mtu hajasoma dini, masala hayajui. Sasa anapotaka kufanya raddi, kwanza huchukua simu akaingia kwenye AI akadownload yale masala kwanza, kisha Sheikh AI akimpatia mwelekeo wa vitabu ndo aende maktaba, aingie maktaba akusanye mrundo wa vitabu, halafu aanze kuipekua pale alipoelekezwa na AI, afungue asome pale pale. Kwa nini? Kwa sababu tumeona sisi baadhi ya mashekhe wanataja kauli, wanataja neno katika vitabu, ukurasa wa kitabu, ukifuata katika kitabu chenyewe ukifungua, si peji hiyo alotaja, ni peji ya mbele yake au ni peji ya nyuma yake, hata siyo hiyo kamwe. Bali kuna baadhi tu makhurafi, tabia yenu bwana, kwa sababu sisi tuna maktaba zina vitabu, hakuna maktaba inayofika. Sasa utasemaje bwana? Kwa hiyo tumefuatilia tukaona kuna baadhi yenu makhurafi, mtu ataja jina la kitabu, kitabu fulani, kurasa fulani, ukifungua ule ukurasa hakuna hiyo kauli, ukifungua ukurasa unaofuatia ndio waione ile kauli, tena ameizungumza makosa, baadhi ya maneno hayamo pale. Ni AI bwana, usitumie akili bandia kwenye jambo la ilmu, utapoteza watu, utapoteza watu. Nisiwe mrefu wa maneno, nimependa tu kidogo nisawazishe kwa huyu bwana huyu Husna Islam. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.